Inakuwaje kama kawa, mimi naitwa Chris Favors. Bwana, leo nimetoka nje ya ofisi kidogo, nimekuja kumtembelea Lukamba kwenye ofisi yake mpya ambayo amefungua hapa Sinza, maeneo ya Vatican. Ofisi ya production, inafanya mambo mengi sana, mambo ya harusi, hizo coverage na vitu vingine vyote vinavyohusu masuala ya videos vinafanyika hapa kwenye ofisi yake. Nimekuwa surprised kwa kweli kuona ukubwa wa ofisi. Unajua mimi sikuwepo siku ya uzinduzi, nilikuwa tunaona matukio na nini, namna ambavyo alitengeneza uzinduzi wake. Ila leo nimefika hapa, ni ofisi moja noma kubwa sana. So Lukamba, tu niseme hongera. Nakumbuka nimekuambia wakati naingia hapa nimeshangaa, naona vyumba vingi sana humu ndani na nini.
Yeah. Asante.
Hongera sana mwanangu.
Asante sana bro, asante sana, asante sana.
Kwa haraka haraka kwanza, mtu anaweza tu akanaiona ofisi hii.
Yeah.
Imekuumiza kiasi gani?
Ofisi imeniumiza sana kwa sababu unajua kwenye maandalizi nini, unajua kuiweka iwe smart sehemu fulani hivi, kuna sehemu huko, yani ni nyingi sana. Kwa hiyo hata ukiangalia reception pale, TVs, sijui kitu gani, yani vitu vingi sana bro. Yeah.
Yeah. Kwa tunaoelewa masuala haya, naelewa ni kiasi gani account ama I mean, pesa zimewekwa, I mean, uwekezaji uliofanyika hapa sio mdogo, au sio?
So mdogo, so mdogo, so mdogo, taratibu sasa.
Yeah. Unafanya kazi wangapi so far?
Wako wawili, wako wawili, mmoja ni photographer, mwingine ni videographer na pia ni anashughulika na masuala ya kurusha drone nini na nini.
Okay.
Wawili.
Naona vyumba vingi sana. Kuna mpango wa kuongeza wafanyakazi ama ni hawa tu ni wa kwanza nao?
Na mpango kwa sababu hapa nilikuwa nataka niitishe audition ya nani kwa ajili ya kupata maphotographer, videographers wengine, kwa sababu kazi zinaweza zikawa nyingi alafu sasa tukashindwa kujigawa.
Okay.
Kwa hiyo at least tukiwa na vijana kama wawili, watatu, wanne hivi inakuwa nzuri zaidi.
Okay. Umekuwa hapo kwenye industry ukifanya hiki ambacho unakifanya sasa hivi, masuala ya video production na nini. Tunafahamu pia unaigiza, umeingia kwenye muziki na vitu vingine na nini. Kipi ambacho kilikupa wazo la kuamua kuja na hii kitu kuipush official kabisa kwamba hii ndo kazi yako ambayo sasa umejiegemeza, mbali na kuwa umekuwa ukifanya hicho kitu kwa muda mrefu nyuma ya Diamond na nini, sasa hivi kuamua kusimama na ofisi yako?
Unajua mimi kitu before hata kabla sijaanza kwa Diamond nilikuwa na dream ya kuja kuwa na ofisi yangu.
Okay.
Yani hata hivi bado hapa kuna vitu fulani bado tunaendelea kuviweka, lakini sasa unajua unaenda taratibu setup. Unajua maisha yanaenda taratibu step kwa step. Ilikuwa ni ndoto yangu muda mrefu sana.
Okay.
Muda mrefu sana, na mimi napenda sana production. Napenda sana production, ni kitu ambacho nakipenda. Kwa hiyo nilikuwa napenda ni ifike time na mimi niwe naweza kukaa nafanya vitu vyangu mwenyewe kama mwenyewe. Yani sio vitu tena vya kumfanyia labda msanii. Unajua kitu labda ukiwa unafanya kazi na msanii, kuna baadhi utakuwa unafanya kwa matakwa yake anayotaka yeye.
Yeah.
Umeona? Sasa ukitaka labda kufanya filamu, itakuwa huo muda wewe una, ukitaka kufanya hiki utakuwa, kwa hiyo kuna vitu vingi kidogo vinakuwa unakuwa huwezi kuparticipate. Kwa ukiwa na ofisi yako mwenyewe kama mwenyewe na ukiwa mwenyewe unasimama mwenyewe, unaweza kwa leo ukaamua tu kwamba bana nataka shoot short film, nataka nifanye hiki, nifanye hiki, nifanye hiki, nifanye hiki.
Okay.
Yaani ule free wa kufanya vitu vingi. Yeah.
Okay. So hapa mnafanya kama mtu ana harusi, mna shoot harusi yake, vitu gani vingine ambavyo mnafanya?
Yeah. Kama kuna ana harusi, kitchen party, documentary, movie, series, kila kitu yani.
Mpaka movie.
Corporate events zile nini, kila kitu yani tutafanya.
Okay.
Na mimi niko mbele yani kwenye kila kitu yani, lazima nisimamie kazi za watu zote yani.
Sio kwamba unatuma vijana, unakuwepo kwenye kile issue.
Yani mimi kuna sehemu wataenda vijana, kuna package.
Okay.
Kuna package kwenye package zetu, kuna package ambazo hizi wanaweza kaenda vijana na package mimi naweza nikaenda mimi.
Ambapo sasa hapo inabidi kidogo mpunga utolewe. Yeah.
Lakini kwenye kusimamia kazi ya nasimamia kazi kwenye editing, kwenye kila kitu, kila kitu nasimamia, haijalishi ni ipi ni ipi. Lakini pia hata wale ambao wale unajua kuna mtu ana harusi yake lakini ni ana uwezo wake wa chini tu, so huwa anakuwa anafanya surprise na kuwa naenda nafanya yani mimi si unajua ile kwa sababu mimi naamini wale watu wametusupport sana, wametusupport sana mpaka kufika hapa, so hatuwezi kusema tuwabanie sana tufanye la, kwa hiyo tutakuwa tunafanya tu.
Yeah.
Yeah.
Okay, music videos vipi?
Kila kitu.
Okay.
Yeah, kila kitu.
Kwa ina maana hata video zako mwenyewe kwa sababu ni msanii unafanya mwenyewe.
Video yangu ambayo ambayo nimechomoka itafanya ofisi yangu mwenyewe.
Ah, okay.
Yeah.
Na ndio itakuwa kazi ya kwanza tuseme official kwa maana ya music videos.
Kabisa. Yeah.
Wow, noma sana. Tuzungumze kuhusu safari yako ya muziki. Umeingia kwenye muziki, ulitoa ngoma ya kwanza, umekuja kutoa sasa hivi ngoma ya pili, Nimechomoka.
Yeah.
Ngoma anaweza kusema hii imefanya vizuri kuliko ile ya kwanza, labda kutokana na vitu controversial sana ambavyo umeviongea kwenye wimbo. Nilikuwa nasikiliza wimbo na nimekwambia hapa, nikasema kuna vitu ambavyo nahitaji unijibu leo, uniambie, kwa sababu nikisikiliza umezungumzia kwamba of course umezungumza maisha ya wote ambao members wenzako, wao walikuwa kama videographer, lakini kulikuwa kuna wasanii pia WCB, baadaye wakaja kaondoka. Speaking of Rich Mavoko, Harmonize, Rayvanny sasa hivi na nini, wote hao umewazungumzia kwenye wimbo wako.
Yeah. Yeah.
Kwanza, kwa nini wakati huu umeamua kuja na idea ya ngoma hii?
Unajua bro, mziki ni mkubwa sana, na mziki ni kama nyama ya tembo tu. Kila mtu anakula kutokana na urefu wa mkono wake, yani utakula huku, mwingine atakula pale, atakula pale.
Yeah.
Lakini sasa mimi nilichokiangalia, niliangalia Watanzania wanapenda kitu gani. Watanzania bro, to be honest, Watanzania ni watu ambao wanapenda sana umbea umbea sana.
Yeah.
Yani tuwe tu straight, yani Watanzania wengi wanapenda sana umbea umbea. Watanzania wapo kwenye kusupport kitu ambacho yani wanaweza kusupport 90% ujinga kuliko kitu kitu serious.
Kitu serious.
Hiyo ndio iko hivyo yani Tanzania. Kwa hiyo mimi nilivyoona nikaona hapa lazima nitengeneze nyimbo, kwa sababu walikuwa wameanza kwa oh nina nini katoka kafanyaje lelelele lelelele yani, sasa zile zinaenda. Sasa mimi nikaona basi fresh, mimi ngoja niwaonyeshe kama kweli nimetoka, lakini basi lakini kutoka kwangu lazima nitengeneze nyimbo ambayo itahusu kitu fulani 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 fulani. Ndio ilikuwa hiyo sababu.
Okay. Kwenye verse yako ya kwanza kuna lines tata sana. Mfano mzuri, line moja wanasema kwamba Harmonize alikuwa kipenzi cha bosi. Of course hapa alikuwa anamzungumzia Diamond, sina maana yake. Ni kweli kwamba Diamond alikuwa anampenda Harmonize kihivyo ama ni nini?
Tukirudi nyuma, Harmonize alikuwa anapendwa sana na Simba sana. To be honest, Simba aliinvest sana kwa Harmonize.
Okay.
Nafikiri hata kipindi anatoka kwenye Aiyola alikuwa anaimba watu wakawa wanamkataa sana. Ni watu wakawa wanamkataa
Kuna kipindi walikuwa wanasema unafanana na Diamond.
yani wakasema unafanana na Diamond, yani walimkataa sana, yani walimkataa sana, lakini Simba alikuwa alisimama naye sana.
Yeah.
Unaelewa, yani alisimama naye sana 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 kule, na aliacha baadhi ya vitu vingi sana Simba kwa ajili ya kumsimamia Harmonize. Umeelewa? Kwa hiyo Harmonize alikuwa ni kipenzi cha bosi, hakuna asiyojua pale ofisini, wote walikuwa wanajua. Yani wote wanajua, yani wote wanajua.
Okay.
So ilikuwa hivyo yani. Yeah.
Na ni kweli kwamba Diamond alikuwa hapendi kushindanishwa kwa sababu kuna line pia wanasema kwamba hasira kwa bosi, mashabiki kwa compare yeye na Harmonize.
Ile line amesema Konde Boy sijui katoka kwa Wema ama kitu kimemboa, hasira za boss mashabiki kwa compare.
Yeah. Yeah. Kwa compare.
Iko hivi sasa. Unajua hiyo line watu, line tata ambayo line watu wengi sana wameshindwa kuielewa ile line. Watu au mashabiki ndio source ya Harmonize kuwa na ugomvi na bosi wake.
Okay.
Au mashabiki ambao sisi unajua mashabiki sio watu wa kuwasikiliza sana. Mashabiki ni watu ambao wanapiga sana kelele. Kuna mwingine ana hate, mwingine anakubali, mwingine anafanya nini, mwingine ni kwa hiyo ni miruzi kama mingi. Sasa ile miruzi wakati wanamshindanisha Harmonize na Simba, ilikuwa tu ni kwa sababu unajua Diamond alipokuwa amefika, alikuwa amefika kwenye level ambayo kila mtu sasa ameshaanza kuingia jealous na mafanikio yake.
Yeah.
Umeelewa? Yaani amefanya vitu vingi, sasa watu wameanza kuona, yani walianza kumsupport, amefanikiwa, sasa wakaanza kuhate. Wakaona sasa hapa tunafanyaje? Yani hapa lazima tumshindanishe na huyu. Lazima tuhamie kwa huku. Wakaanza kumshindanisha Harmonize. Kile kitu Diamond alikuwa hakupendezwa nacho. Akawa anaona kama wanampotezea wanampoteza kijana wake. Hakuwa ana mind Harmonize, alikuwa ana mind mashabiki kumpoteza Harmonize.
Mashabiki.
Sio, umeelewa? Ndio maana ile line. Lakini sasa watu wameichukulia waona kwamba boss ale yani kushindani, yani kama Harmonize alikuwa yani kama walivyokuwa wanamsifia Harmonize, basi Simba alimind. Hamna. Wao walikuwa wanaleta uchonganishi baina ya Harmonize na Diamond. Ndio tafsiri ile.
Picha iliyojengeka huku nje kwamba Watu wanaamini Diamond pengine hana love sasa hivi na Harmonize na nini kutokana na aliyotokea. Umekuwepo nyuma ya Diamond kwa kipindi kirefu sana, na kwa hiki ambacho nakisema ni experience ambayo umeshuhudia mwenyewe, namna ambavyo pengine anamzungumzia Harmonize baada ya kuondoka WCB. Unakiona hicho kitu kwamba Diamond ni kweli ni mtu ambaye ana chuki na Harmonize?
Sidhani. Sidhani. Yaani sidhani kabisa, kwa sababu sijawahi kukaa hata siku moja nikamwona anamuongelea kwamba kwa ubaya hivi na hivi na hivi, hapana.
Yeah.
Yaani nafikiri mambo mengine yanakuwa labda ni kibiashara tu. Unaelewa, kwa sababu ndio ikishakuwa hivyo imekuwa hivyo. Maana nafikiri hata Harmonize mwenyewe still anawezekana akawa bado ana mapenzi makubwa sana na Simba.
Yeah.
Lakini kwa sababu tu ni biashara ishaingia hivyo, ishakuwa hivyo yani. Washatokea watu wameamua kuwashindanisha, basi inabidi tu iwe hivyo kwa sababu haina no way, yani haiwezi kuchange tena.
Kuna line nyingine pia umemzungumzia Rayvanny, Chui. Eh?
Bunny boy Chui.
Chui unasema kachemka kasanda. Eh? Kwa nini?
Sasa unajua ni namna tu ya uandishi, sijajua kama yeye amechukuliaje mwanangu Chui. Sijajua, mimi nimeandika nikaona mtanange kaushindwa, kaamua bwana mimi acha nikapambane. Nafikiri sio kwamba ameshindwa, lakini amefika time ambayo yeye anaweza kwenda kujisimamia na vitu vyake na kuanza maisha yake na kusaidia watu wengine. Yeah.
Okay. Kuna shida between you na Rayvanny kwa sababu katika ngoma yako ukisikiliza Mavoko umemzungumzia ile kikawaida sana. Harmonize naye pia sio kwamba umekandamiza, ila line kidogo ya Rayvanny ikawa kama kali hivi na nini. Wengine wanatafsiri labda maybe huna love na Rayvanny kiivo na nini kama ulivyo nayo kwa watu wengine.
Hasa hao watu unajua tunashindwa kuwaelewa kwa sababu wao walianza kwanza, oh, walivyoniona niko na Rayvanny, oh, mamluki dogo dogo kasainiwa na Rayvanny, kasainiwa sio kafanya nini mara hii, yani si umeona hapa.
Yeah.
Mara hapa sasa mimi sidhani kama Rayvanny anaweza akani mind mimi kuandika ile line ile pale. Yani kwa sababu Rayvanny so leo wala kesho amekandiwa sana kwenye line kama za line nyingi tu. Hata sema mwenyewe ashai kuimba kuhusu Rayvanny na Elizabeth Michael.
Yeah.
Kama ushawahi kusikia ile nyimbo.
Nakumbuka kuhusu masuala ya picha sijui na nini.
Kuhusu picha kuvuja si kitu gani kitu gani kitu gani, na kati Rayvanny alikuwa na mahusiano yake na mke wake.
Yeah.
Lakini mbona Rayvanny hakumind? Kwa sababu alijua ni mziki, ni namna tu ya mziki ambao una kunogesha kwa mashabiki wanachokitaka kusikiliza, wasikilize basi, enjoy, watu wapige hela basi mambo mengine yaende. So kosa kwenye kuandika.
Okay.
Ingekuwa labda nimemtusi ingekuwa kweli labda.
Naona uko close sana na Mama Dangote.
Yeah.
Niangalia pia kipindi unasema miongoni mwa watu ambao utawaalika kwenye uzinduzi wa ofisi. Ndio pia na picha zake kama sikosei uliposti pia.
Kabisa.
Au sio? Wengine mashabiki na baadhi ya watu wanaomzunguka Diamond ni kama hawapendi. Yaani ni kama wameshaanza kukuondoa kwenye upande wao, wanakuchukulia kama ni adui sasa hivi na nini. Kwa nini umeendelea ku maintain hiyo kitu? I mean kuendelea kuonesha love kwa upande wa mama yake, na ninaona pia Romy Jones anapita mpaka kwenye page yako. Mfano mzuri leo pia nimeona comment yake jana kama sio leo, kwenye moja ya post ambazo umeziweka.
Mimi bro, labda nikwambie kitu kimoja. Yule bi mkubwa mimi ni mbali ya kuwa mama yangu ni rafiki.
Okay.
Rafiki yangu Swaiba nini. So mimi namuheshimu yule mama na wala siwezi kumvunjia heshima. So mimi hata kama watu wengine wataona vipi, sio watafanya mambo yao, mimi sijali kiukweli.
Okay.
Yani mimi sijali as long as mimi sijamvunjia mtu heshima, nimefanya mambo yangu. So wao kama wata hate watafanyaje, yani wao ni wao, ni maisha yao. Yani mimi huko nimeshatoka kabisa yani.
So hali ikoje sasa hivi kati yako na, hapa nazungumzia wale wanafamilia halisi, mtoe Mama Dangote labda Diamond mwenyewe na wengine wa familia ya WCB, achilia hawa ambao wa pembeni ambao sasa hivi naona pia wanakuandama pia.
Mimi nafikiri kuna vitu hapa watu wanachanganya kitu kidogo. Kuna misunderstanding fulani ambayo inatokea hapa katikati. Unakuta mtu wa media
Yeah.
anani mind mimi. Umeelewa?
Hapa speaking of Mashamsham, nakumbuka uliwachana pia kwenye page yako.
Yani mtu wa media anani mind mimi. So media tu hadi kuna wengine tu mamluki fulani hivi tudogo dogo. Mkuta unani mind mimi, au sio? Sasa nashindwa kuelewa kitu kimoja. Nyie ni media au ni lebo? Unajua kuna vitu vingine tuwe professional.
Yani go straight. Wewe nyie ni media, sio lebo. Watu wa lebo hata akinichukia it's fine. Yani hata akimind yani ni sawa, yani fresh tu. Umeelewa? Lakini nyie media nyie hamtakiwi kuchukua upande.
Yeah.
Sasa mnachukua upande wa nini? Maana ya media ni nini yani? Yani maana ya media ni nini yani? Na maana sasa wewe mtu wa media unashindwa kuzuia hisia zako mpaka unajikuta unaanza kulopoka kwenye online, uko live kabisa kwenye radio, unaanza kuzungumza kwamba dogo hana fadhila, si dogo hana nini.
Mm.
Yani maana yake nini yani? Kwamba mimi wasitokee watu wakanisaidia.
Okay.
Kwa hiyo ina maana wewe unataka mimi kuniona nikifeli. Mimi na maisha bro, mimi na wazazi na watoto na kila kitu. Kuna watu wananitegemea na mimi kama wanavyokutegemea wewe.
Mm.
So unapokuja unakuwa unataka kuniharibia, yani ili iweje yani? Yaani wewe unafaidika nini mimi kuniona? Okay sawa, ukishaona nimepotea, kinachokufaidisha wewe ni nini?
Mm.
Hamna. Alafu haya maisha ni maisha tu. Leo uko hapa, kesho uko hapa, kesho uko pale, uko pale, uko pale, uko pale, tunaenda.
Sure.
Ni kama vile sisi wenyewe tulivyokuwa pale na paka leo mimi nimekaa na ofisi yangu nyingine. So tujaribu kuwa tuna balance mapenzi ya mtu fulani, na haimaanishi kwamba ukiongea labda vile ndo atakuona kwamba wewe sasa wewe ndo mtu sana, utaongezwa mshahara.
Mm.
Hapana.
Mm.
Umeelewa? Wewe fanya kazi yako. Fanya kazi yako, maliza. Sababu kama una support, support. Kwa sababu mimi sioni kama kuna haja ya kunizungumzia kwa ubaya wakati kitu changu chenyewe kusupport, support.
Mm.
Sio, umeelewa? Hata kuposti basi, mbona ukuposti? Mbona mkusema labda mposti kwamba mmeposti bana kwamba nyimbo ya dogo imetoka labda hiki na hiki na okay sawa. Okay, mnyie kama media. Mbona mkusupport, amkusema kwamba oh Lukamba kafungua ofisi hivi na hivi na hivi kusupport? Mbona mkusupport?
Mm.
Lakini kwa sababu tu mmeona hiyo nyimbo kwenye hizo vile mmeona tu sasa hapa hapa ndo tunaipiga na tumwekee ukuta mbele. Kwa hiyo ina maana nyie mpo kwenye kuharibu sana, sio kutengeneza.
Mm.
Ningekuwa naona kama mna support ingekuwa kweli. Wewe kuniambia eti kama wa kujua wala kusikia chochote kuhusu kama Lukamba amefungua ofisi.
Yeah.
Ah, sio kweli. Alafu paka mlipokuwa mmekaa hapo, sisi wenyewe tumeumia sana kwenye hiyo ofisi. Tuna mchango wetu kwa sababu wewe hujui ofisi tumetoka nayo wapi.
Mm.
Wakati plani ya ofisi nafanyaje? Mimi nimefanya kazi sana pale bro. Mimi nimewashuti wasanii kishenzi pale.
Mm.
Umeona? Nimeshoot wasanii. Walikuwa nimetrain ma videographer pale. Wale ma videographer wote unaona pale, nimetrain pale ma videographer.
Wa WASAFI Media. Okay.
Wale wote unaona ma presenter baadhi wanafanyaje, wale wote wale mimi bro nimepambana mpaka kufika pale.
Mm.
Sisi tulikuwa tunaeditia nani sehemu ya kulia kama kitchen pale. Ndio tunaeditia pale. Leo mpaka pale wamekuja wamekaa, kuna viti wanafanya hivi wanafanya hivi. So wasihisi kwamba mimi sina mchango pale, mimi na mchango. So hata kama wakisupport wananisupport kwa sababu mimi na mchango wangu pale.
Mm.
Mbali na tofauti na mshahara. Mimi sijai kulipwa kazi yoyote ya WASAFI TV pale. Yaani kwamba nimelipwa sasa WASAFI TV na kulipa kutokana na kile ulichokifanya. Sijawahi.
Ulikuwa unafanya for love.
Mimi nilikuwa nafanya for love kwa sababu ya bro. Kwa sababu mimi niliajiriwa na lebo ya Wasafi.
Mm.
Kwa sababu mimi nilikuwa nafanya kazi za Wasafi, lakini nilikuwa nafanya kazi mpaka za WASAFI TV. Lakini sijawahi kupata hata shilingi 10, Mungu shahidi. Ya kusema bwana kwamba hii bwana sasa hii tunakupa hii na hivi na hivi na hivi. Lakini still bado nilikuwa na participate na nilikuwa nafanya kitu.
Mm.
So nyie mmekuja mmekuta pale. Jaribuni kubalance shobo. Yani jaribuni tu kubalance, nifanyeni mambo yenu, niacheni nifanye mambo yangu.
Mm.
Msinizungumzie kwa huo ubaya, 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 ubaya. Hamna ubaya wote ambao nimeufanya kwa Simba wala kwa nani, na hata nao wanachoka kufanya wenyewe wanajifanya wana mind, mbona mimi bro umeoga na chat naye.
Mnapiga story fresh.
Napiga story. Sasa nyewe mna mind vitu gani? Wadili na mambo yao na mimi nidili na mambo yangu. If kama hawezi kusupport waache kusupport.
Okay.
Kwa sababu kwani wamesupport kitu gani? Lakini mbona still ngoma inaenda inafanya vizuri.
Mm.
So hivyo.
Ilikukata kiasi gani mpaka kupelekea ukaandika kile ambacho ulikiandika kwenye peji yako?
Sasa mimi sipendi, unajua mimi, unajua ifika hatua unakuta mtu wale ni watu wazima wamekaa wanaanza kunizungumzia mimi, yani utasema sijui kitu gani. Ili inaniboa, unaelewa? Kuna watu ambao tunafanya nao kazi, kuna watu wametuzunguka, kuna watu wanafanya hivi, kuna wewe huwezi kuja from nowhere tunaanza kuzungumza zungumza. Mimi niko pale miaka 6.
Mm.
Wewe unajua mimi nimevumilia mangapi? Wewe unajua mimi nilikuwa nalipwa bei gani? Hadi uanze kuzungumza zungumza kitu gani? Kwa wewe ya mambo ya lebo ya kuhusu, fuata mambo yako ya media, wewe fanyeni kazi zenu fresh. Nyie mlitakiwa kama mnapiga pale, mtakiwa mzungumzeni wewe kama ni kama vile umevyokuja kunioji. Ilikuwaje bana? Mbona hivi umeenda hivi na hivi, ilikuwaje? Mbona kuna line hii na hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini sio wewe kuniponda. Hata kama ametoka pale, ametoka pale sana. Ndio watu wenyewe hawana fadhila hao. Unajua una fadhili fadhili sana inakuwaje kwaje? Tutaona huko wanapoenda sio. Sasa unanichamba kwenye media, unanisema, unanisimanga, unafanyaje? Alafu ilivyo kwenye maisha, hakuna mtu ambaye amesaidiwa tu from nowhere, umenitoa uchochoroni. Mimi sikutolewa uchochoroni. Umeelewa? Mimi sikutoka tu Mbwinde huko, nimetoka Mbwinde, nimetoka pale Mbwinde, mtu amekuja, njoo nikusaidie. Mimi nilikuwa nafanya kazi. Nafanya kazi, nalipwa mshahara. Kujiongeza kwangu mimi ndo kumenifanya mpaka leo nikafika hapa. Sio kwamba nilikuwa nimekaa.
Okay.
Angekuwa nimepewa msaada kama nimekuja nimekaa, basi mimi ninge tunafanya interview ndugu yangu. Umeona? Ingekuwa kama ni kusaidiwa, basi Diamond nafikiri angekuwa na watu wengi sana wa kuwasaidia mtaani, wako wengi sana. Angewachukua tu akakaa pale, akawa anawalisha, anawapa hela, mwisho wewe achukueni hela anafanya. Lakini mimi nilikuwa nafanya kazi.
Ni talent iliyokuweka pale.
Ni talent ndio iliniweka. Mimi bro, watu wameanza kunichukia. Sio huku tu. Hata kipindi niko pale pale. Nasafiri bado watu wanaanza kuniona mimi mwanga. Oh, umemloga Diamond. Wewe utakuwa umemloga Diamond wewe. Utakuwa umemloga. Kila safari wewe upo. Sasa kwa nini mimi nilikuwa naenda kufuta viatu vya Diamond na nini safari na mimi nilikuwa nasafiri kufanya nini? Mimi nilikuwa nasafiri kufanya kazi. Alafu mimi nilikuwa nasafiri sio kwa naenda kufanya starehe. Kuna nchi nyingine unaenda wenzako wanafanya starehe, wana enjoy, wanafanya, lakini mimi niko kazini pale. Si enjoy, sifanyi chochote. Umeelewa? Bado mtu ana hate. Yaani wewe bado tu kusafiri tu, kusafiri hapo unasafiri unaenda kufanya kazi, lakini bado mtu ana hate. Sasa mtu mnakuwa mnaishi kwenye maisha ambayo ya kuchukiana chukiana, ya kijinga kijinga, kufanya nini? Sasa vitu vingine ambavyo unaona kabisa hawa watu wanakulazimisha mtu uanze kuongea vitu ambavyo hutaki kuviongea na wala hutaki kumdisrespect mtu. Iko hivyo.
Okay. Kuna tetesi ambazo zilikuwepo na nimezisikia mimi kutoka kwa watu mbalimbali kwamba moja ya sababu ambazo zimepush Lukamba kuondoka WCB ni kwamba ulikuwa labda unaona jina lako linazidi kuwa kubwa lakini malipo kama yako pale pale, hulipwi kutokana na namna ambavyo umekuwa mkubwa na vitu vingine. Zina ukweli kiasi gani?
Mimi nafikiri makubaliano na ya kwangu mimi na lebo yangu ambayo nilikuwa nafanya kazi pale, mimi nafikiri wao walikuwa wanaona na deserve kupata kile ambacho walichokuwa wananipa.
Okay.
Umeelewa? Lakini sasa inapofika kuna hatua maisha yanabadilika. Umeelewa? Kuna wazazi, unajua ukifahamika kunakuwa kuna vitu vingi sana vina happen, unaelewa? Sisi mama zetu wengine maskini sana, umeelewa? Wanafanya kazi wana Kigoma, umeona? Una watoto unasomesha, wewe mwenyewe unatakiwa ujiendeleze, ubadilishe hata gari na wewe ufanye hivi. So mimi hata kile kidogo nilichokuwa nakipata nilikuwa naona kama nisiendekeze sana kwenye starehe, nijaribu kukificha kidogo, at least kitanisaidia mbeleni.
Okay.
Umeelewa? Lakini ilipofika hatua, kuna muda unafika mshahara unakuwa, unajua mshahara siku zote huaga utoshelezi. So nahitaji kupata kipato kingine zaidi. Kwa sababu isije baadaye tukaanza kuchekwa. Inaonekana kama dogo yule alisafiri nchi nyingi sana, alifanya kazi na msanii mkubwa, lakini ona kiko wapi maisha yake, muone njaa tupu, hana lolote. Ionekane baadaye watoto wetu waje waone kama vile baba alikuwa ameendekeza labda starehe kuliko kazi. Labda aliendekeza mapenzi ambapo wao wanavyotafsiri kwamba, so unaelewa. Kwa nikaona sasa huu ni muda mwafaka na mimi kujipambania maisha yangu. Kama nimeweza kupambana kwa miaka 6, nimepambana yani. Na mimi ina maana na mimi sinaweza, mimi nitashindwaje kujipambania miaka 6 mingine labda. Na after miaka 6 hapa mimi nitajiona niko nitafika wapi. So nimeamua kujipambania.
Okay. Wewe ulidhani unastahili hicho ambacho unakipata kwa sababu umesema kwamba wao kama lebo waliona kama unastahili. Kwako wewe upande wako na kwa unavyoeleza ni kama bado of course mshahara siku zote kama unavyosema wanasema waga hautoshi, lakini kwa wewe uliona unastahili?
Mimi ni mtu mmoja ambaye kwenye maisha yangu mimi ni mtu ambaye huwa sipendi sana kuongea. Yani mimi unaweza kuwa umenikwaza nikanyamaza tu, nikanyamaza au nikawa nafanya kazi, lakini mimi ni mara chache sana kunikuta naweza nikakaa na mtu nikamwambia bwana niongeze mshahara au labda hiki na hiki na hiki. Yani hivi na hivi. Mimi waga nachopendaga, napendaga naonaga nifanye na kazi na mtu ambaye anaona kwani wewe huoni mimi nafanya kazi? Yani mimi ni mtu wa design hiyo. Mimi sio hata mimi hata kwenye yani mimi ni mtu wa design hiyo, hata mimi kwenye mahusiano yani.
Kwamba bosi ajiongeze mwenyewe.
Mimi hata kwenye mahusiano kwenye nini ni mtu ambaye yani sio mtu wa makelele kelele wa kuongea ongea. Unaweza hata kunikwaza hapa nikanyamaza tu kimya. Yani kama hakijatokea kitu yani kumbe umenikwaza na ugulia tu ndani kwa ndani. Umeona? So mimi nafikiri iwe hivyo tu kwamba bana mimi nimetoka naanza maisha yangu na ofisi yangu ya Magix, nafanya kazi zangu. So mimi sijali kuhusu masuala ya mshahara, sijali nilichokipata, nilichokifanyeje, nilifanyeje, lakini hakuna mtu ambaye amesaidiwa bure bure.
Okay. Okay. Kwa unavyoongea Lukamba, deep down mwingine anaweza kafikiri labda hizo ni sababu ambazo zimepush wewe kuchomoka WCB na nini. Kutokana na kwamba labda mahitaji makubwa kutokana na kile ambacho unakiingiza. Utamwambia nini mtu anayedhani hivyo?
Mimi nafikiri atakaye hisi hivyo hivyo ahisi anachohisi yeye na anachokifikiria mtu anachokifikiria yeye afikirie tu hivyo hivyo, kwa sababu mimi siwezi kubadilisha mindset au mindset ya mtu ambaye ameshafikiria kitu chake yeye anachokiamua. Kwenye maisha haikatazwi kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Mtume wetu sisi wenyewe Waislamu alitoka Maka kaenda Madina. So mimi kutoka pale nimetoka nimeenda kutafuta maisha yangu.
Okay.
Najitafuta mimi sasa. Lukamba najitafuta na mimi nifike sehemu fulani ambayo wote wapo. Hivyo wewe hautojisikia furaha kuona na mimi after 1 year na mimi naendesha Rolls Royce. Utafurahi. So hakuna mtu ambaye hapendi maisha mazuri bana.
Okay.
Wote tunapenda maisha mazuri. So lazima na sisi tujiongeze, iko hivyo. Yeah.
Okay. Okay. Sasa hivi tulikuwa tunazungumza hapa kuhusiana na masuala ya baadhi ya watu ambao wapo upande ule wa Diamond ama WCB wakionyesha chuki hiyo, na kama unavyosema kipindi cha Mashamsham pia ambao umeshawazungumzia namna ambavyo walikuzungumzia. Unaona pengine love ambayo ipo kati yako na Mama Dangote, pengine kina Romy Jones ambao wanakuja kwenye page yako na nini kuandika chochote, yani wako huru kufanya hivyo, maybe itakuja kupotea kwa sababu ya hawa watu ambao wako pembeni na wanatoka sehemu hiyo hiyo kukuataka ama kukushambulia.
Unajua kwenye maisha watu wanasemaga hivi, unapoamua kufocus kwenda mbele, nenda mbele.
Yeah.
No matter what people say, no matter what vitu vinatokea vya design gani wala nini, we focus mbele. So kulose watu wanne watano na kupata watu wengine wapya 10 20, sio kwamba umefeli, still ume success.
Okay.
Umeelewa? Na siku zote aliyekuzoea hawezi kuona thamani yako. Hawezi. Kuna watu tunaishi na watu hatuoni thamani yao mpaka pale ambapo watakuwa wametoka kwenye maisha yako. Na watu strong siku zote wakitoka kwenye maisha yako huwa wanafanya maisha yao.
Okay.
Wanafanya maisha yao. Yaani hawajali wewe utawatenga, utafanyeje, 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 unaenda. So hata ikija kutokea kwamba bana mbwai mbwai sisi hatuongee na wewe, it's cool for me, niko sawa kabisa yani.
Uko sawa kabisa.
Ila mimi sina kinyongo na mtu.
Okay.
Yani hata akisema bwana yeye hatukusemesha tuongee na wewe atufanye na nini, cool. Yani mimi nahesabu kama nimeanza maisha yangu upya, natafuta watu wangu wapya hivyo.
Okay.
Yeah.
Wow. Diamond, mara mwisho unasema ni mtu ambaye anakutafuta sana, mnazungumza. I mean mnachat. Mara mwisho unakumbuka mmeongea lini?
Ilikuwa kwenye event ya Barnaba.
Okay, juzi juzi kwenye uzinduzi wa album.
Event ya Barnaba tulikuwa tunamsema Ex-Tukizi. Stukizi alikuwa na demu wake mmoja hivi. Demu wake mmoja hivi tukamwona amepiga picha sio na Omarei, na Omarei yule nafikiri alikuwa amemshika mkono hivi.
Okay.
Nikaambia, nikamtumia, nikaambia bwana kulikoni? Akasema ah. Akasema akashangaa kama Obio. Kaniambia hatari, nikamwambia fresh fresh, nilikuwa tunamtania tania Stukizi. Nafikiri hata kwenye post ya Stukizi kuna picha moja hivi kwa minama hivi.
Okay.
Ndio tulikuwa tunapiga piga story hizo ni.
Ile show yako ya kwanza umeifanya kupitia Mziki Mnene. Watu wanasema Lukamba unahitaji mazoezi na nini. Nadhani umekutana na hizo comments.
Sana, sana.
Experience ilikuwaje kupanda kwenye jukwaa kwa mara ya kwanza mbele ya umati kama ule, watu wengi na nini?
Kiukweli sio jambo dogo sana. Unajua inahitaji usubutu. Umeelewa? Na mimi siku zote ni mtu ambaye siogopi kufanya kitu. Yaani mimi katika vitu ambavyo napenda, huwa napenda kujifunza vitu vipya. Nione ugumu wake, nifanye nini, yani nijue tu yani kwamba inakuwagaje yani. Unajua hata kipindi nimefika pale niko backstage na sasa naona kama naota hivi yani, unaelewa kuna maisha mengine unaenda kama unaota yani, unaona hii ni ndoto naota au ni kitu gani yani? Yani kwamba na mimi na perform hapa. Na mimi nimewekwa kama surprise hapa yani, kwa hiyo na maana mimi na mimi nimewekewa time kabisa ni kwamba saa 4 wametoka wasanii wengine wakubwa kuperform na mimi nakuwa mimi nani?
Haukutangazwa kabisa kuwepo.
Sio, unaelewa? Yani sasa ile inanipa nguvu sana. Unajua ile nilikuwa najiona sasa hapa naenda hapa nikimwangalia manager yangu pale Amibalo, nikiangalia wanangu pale, naangalia kuna wametulia wamebunda, ni kama yani wananipa moyo tu le hatari mnaua, lakini ukiangalia nafsi zao unaangalia unaona kabisa kama yani kama nafsi zao zimeweka kama ni Mungu wangu sijui tunaenda kufanya nini, unaelewa?
Yeah. Wataona fikia.
Lakini mimi nilikuwa najiamini, nikasema I can do it. Yeah, nikaona naweza kufanya. Unaona, nikapanda pale. Nilichofanya mimi nilienda kuperform kile ambacho mimi nilikuwa nacho na ninakifahamu. Mimi sikuangalia nani na nani ananishabikia, nani na nani. Unajua watu wengi tuna kasumba ya makelele.
Yeah.
Kuhisi kwamba makelele kwamba wewe ndio umeperform vizuri. Sio kweli. Kuna sehemu nje yani watu wanapenda kukaa kuangalia attention. Halafu kuna watu ambao mimi for the first time waenda wananishangaa yani. Unanielewa? Yani ndo huyo tunayemuona tulikuwa tunamjua au inakuwaje? Yani mtu anabaki yani amekaa na bumbuazi na kutazama yani, unaelewa? So mimi ni focus nini jambo ambalo lilinipeleka pale na la kufanya, na of course siku zote kwenye kuanza huwa ni pagumu sana. Sikwambie mtu yani. Hakuna msanii ambaye wewe unayemjua ambaye ni mkubwa hapa Tanzania alianza tu kawa tu fulani, haiwezekani. Sasa watu wanachokuwa wanakijaribu wananipambanisha mimi na wasanii ambao ni mastaa, ni wa, yani, unaelewa yani wakubwa yani. Yani mtu anataka yani mtu anataka kukuona una perform kama Diamond.
Wanakuweka kwenye level ambazo bado hujafika.
Ha? Diamond ana miaka karibia 12 sijui 10 anafanya muziki yani leo hii mimi na miezi miwili.
Yeah.
Yaani mimi kwenye game na miezi miwili ujue. Speed yangu yote unaona kelele zote hizi ni miezi miwili, miezi miwili, miwili na nusu. Hata miezi mitatu sina. Eti unataka kunipambanisha na mtu wa miaka karibia 10 kwenye industry? Au unataka nikifika tu pale kijiji chote kimetapika yani paka wanatamani kuzimia?
Shangwe kama lote.
Hamnaga vitu vya hivyo. Yaani mimi sasa hivi ni kama nafanya yani ni kama media tour.
Yeah.
Yaani ni sasa hivi nafanya kama jamani ndo mimi wazee oya.
Unajitambulisha kwa mashabiki.
Kwa hiyo najitambulisha bana. Next time wataenda nitakuja kufanya vizuri sana. Yeah.
Okay. Okay. Tutegemee video lini ya Nimechomoka?
Nafikiri wiki hii lazima itoke video.
Okay.
Wiki hii haina muda wa kuchelewa sana kwa sababu naona kama audio inakimbia sana kwa sababu tukitoa video hapa I hope tutafanya vizuri zaidi.
Okay.
Yeah.
Kuna wasanii ambao tayari, I mean, kuna ngoma ambazo umerekodi kama collab, ushawashirikisha watu hazijatoka.
Wapo nimewashirikisha wengi na watu wengi sasa hivi
Wanaku approach kwa ajili ya kufanya kazi.
wananiambia sana bwana, tunakupa support sana.
Okay.
Sana sana sana. Kuna watu wananiambia sana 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 sana. Yani we are good kiukweli, kwa sababu hata watu wanaangalia wanaona sasa dogo mwanzo wake sio mbaya. Mwanzo mzuri na watu wataelewa tu. Wale wataelewa tu, yani mashabiki wataelewa tu.
Okay.
Yani Yani katika kitu ambacho mimi sitaki yani kukata tamaa, mimi siwezi kukata tamaa hata siku moja.
Okay.
Baba nife.
All right. Bwana, nadhani tuna mengi sana kuongea, lakini kwa leo acha tuishie hapa. Me, I wish you all the best mwanangu Lukamba.
Thank you.
Ofisi kali nimekuambia hilo, na naona kabisa pengine utazidi kupiga hatua kutokana na hiki ambacho nakifanya, lakini pia nakutakia mafanikio kwenye muziki, safari mpya kabisa ambayo umeianza.
Yeah.
Yeah, nyimbo mbili tunategemea kuona pengine nyimbo zingine na baadaye tuone mashabiki wataelewa nini, au sio?
Yeah, mashabiki wapo kwenye kulazimishwa vitu na kuna kuelewa. Umeelewa? Ni soko.
Kuna muda inabidi vitu vilazimishwe.
Vilazimishwe tu, yani unalazimishwa mpaka utakubali tu, kwa sababu ilivyo ndio maana wasanii ni wengi.
Yeah.
Ungesema Tanzania wa Tanzania wote hawezi kukupenda wewe, ni umekuwa nani na wewe upendo la kila mtu. Lazima wawepo wanaokuchukia na wanaokupenda. Ndio maana unakuta saa nyingine mtu anakuja na comment mbovu na amekufollow.
Yeah.
Sasa unauliza unanifollow vya nini sasa kama unanifollow na bado upendi ninachokifanya? Sisi wewe ni shabiki yako.
Yeah.
Yeah. So sometimes we need kind of people yani ambao wanachukia na wanaopenda.
Okay.
Yeah.
Na nadhani umepata experience kipindi kirefu sana kuwa nyuma ya Diamond ambaye tunafahamu ana watu wengi wanaompenda na wanaomchukia pia.
Of course. Kabisa.
Yeah.
Watu mpaka leo kuna watu wanaingia wanamsema. Ataimba yeye bwana, lakini still bado yani mimi nimekuwa nani, ni malaika yani kwamba eti ndo nikiimba mpaka call na hamna vitu.
Sasa wewe nani usisemwe? Eh? Yeah. Bwana, mimi naitwa Chris Favors. Nimekuja hapa ofisini kwa Lukamba. Una kazi yako yoyote ile ambayo unataka kufanyiwa coverage inayohusu masuala ya production kwa maana ya video, basi njoo kwa Lukamba hapa, msapoti kwa kila anachokifanya, lakini pia sikiliza na kutazama ngoma zake kupitia platform zote ambako zinawekwa. Video ya nimechomoka, amekwambia inakuja, lakini audio tayari na ipo ina trend nafasi ya 7 kama sikusahau mpaka sasa, na mimi nitazidi kupanda juu zaidi, au sio? See you guys next time.